Huku ulimwengu ukisherehekea siku ya choo duniani, Isiolo haijaachwa nyuma, wakazi wa kaunti hii wakiombwa kutumia choo kwa njia inayofaa na kudumisha usafi. Ni wito ambao umetolewa na Daktari Mohamed Abdikadir ambaye ni afisa msimamizi idara ya afya, akiongea katika eneo la Kilimani Burat, kaunti ya Isiolo. Pia kuhusu hali mbaya ya mitaro ya kutupa maji taka, amewahakikishia wana Isiolo kuwa serikali ya kaunti inashughulikia swala hilo.
Na wakaaji wa hapa pia sisi tunafurahi sana kwa vile nyinyi mmejipanga, na ninasikia kwamba mmejizatiti ya kwamba mambo ya kwenda choo huko nje mmeacha, sio? Ile cat style tumeacha, sio? Sasa tumerudi kwa vyoo ya ile ya kisasa. Kwa hivyo mimi ni kusema tu, yangu ni machache, mvua inanyesha, sitaongea mengi. Ni kusema kwamba serikali yenu ambayo inaongozwa na Gavana Guyo iko tayari kusimama na nyinyi na kuwasaidia pale ambapo mnahitaji yote. Sawa sawa. Mambo ya vyoo najua tumejipanga, lakini hofu yangu ni moja. Leo hii Mungu atusaidie tusipate kolera, lakini tukipata, sidhani kolera itatoka kutoka vijiji. Kolera inaweza kuanza kutoka CBD town. Kwa sababu gani? Utapita pale mingi utaona sewer lines sewer imebust. Uko na hiyo habari. Sawa sawa. Nyinyi kama vijiji mmejipanga, lakini sisi huko ndani ya town inaonekana sisi wale wako town ndio tunakula zaidi, sio? Na sisi ndio tunatumia vyoo zaidi. Na population yetu nayo imezidi. Zamani tulikuwa wachache, sewer lines ilikuwa ni ile ya zamani, lakini kwa vile population imeongezeka, ile pipe bado ni kidogo, si ndio? Sasa kuna connection mingi na hiyo kitu ina bust. Kila wakati ukienda utakuta pali kuna bust kila pali. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi, na kama serikali tunashughulika hiyo.
Amewasifia madaktari wa vijijini yani CHPs, huku akiwahakikishia kuwa serikali inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha wanapata haki yao. Ameahidi kuajiri manesi zaidi ili kutoa huduma kwa wakazi kwa njia ambayo inafaa. Kadhalika ametoa wito kwa wakazi wa Isiolo kujiandikisha katika mpango mzima wa bima ya afya kwa jamii SHA.
Ya pili, mambo ya CHPs. CHPs ni watu ambaye tunawadhamini sana. Ni watu ambaye wanatusaidia kazi mingi sana. Mambo ya vyoo hii kutumika sasa, hao ndio wametusaidia sana. Lakini kuna shida kidogo uko nao, mambo ya malipo. Hiyo naye najua mambo yao tunaongelea. Mambo yenu tunaongelea. Sawa sawa. Mko na hospitali hapa ambaye sisi kama kaunti tunashughulikia. Mko na madaktari tumeona hapa hivi, wale walikuwa hapa, wale madaktari wako hapa hawatoshi. Sisi juzi tumeandika madaktari nurses zaidi ya 100. Tutaongezea hapa, watakuja kuwasaidia. Madawa tutaongezea. Sawa sawa. Kuna jambo moja ningependa kuwaomba. Nani amesikia mambo ya SHA? Mnajua mambo ya SHA? Yes. Ningependa mujiregister, mufanyie, mujiandikishe mambo ya SHA ndio iweze kusaidia mambo ya mahitaji yetu ya hospitali ya matibabu. Hiyo SHA ukijiregister itatusaidia namna mbili. Kujifanyia registration peke yake, kuna kitu inaitwa capitation. Capitation ni wewe tu kujiregister tu. Hii area ya hospitali yetu hii. Hiyo dispensary yetu itapata pesa. Kujifanyia tu registration peke yake. Sawa sawa. Kuna pesa serikali inalipa na inalipa kulingana na wale watu wamejiregister karibu na ile dispensary wako. Na hiyo pesa ikiingia hapa itasaidia kutulia dawa. Si ndio? Na itasaidia hata kulipia wale watu ambao wanafanya kazi hapo ndani, kama watu kama support staff. Sawa sawa. Na baada ya hayo, baada ya kujiregister, alafu ulipie ile pesa inatakikana ya mwaka moja, itaweza kukusaidia kwa matibabu yote ambayo unaweza kwenda popote utibiwe. Si ni afadhali kwenu na kwetu sisi pia kama county? Kwa sababu tangu SHA ikuje, mambo ya mchango ya kila weekend ya kusema mtu ako mgonjwa tunafanya mchango, mtu amefunga na hospitali tunataka mchango, hiyo maneno yote imetulia, si ndio? Kwa hivyo hiyo naye ni sera nzuri ambaye rais wetu His Excellency Ruto ametufanyia, si ndio? Kwa hivyo sisi tutasema two term. Asanteni sana. Kwa hivyo
Amesema kuwa serikali ya kaunti ya Isiolo imetenga shilingi milioni 18 ambazo zitatumika kuhamasisha na pia kuwasajili wakazi ambao hawana uwezo.
na nyingine ambayo nitasema kupitia hiyo SHA, kupitia nini? Hiyo SHA. County Government ya Isiolo ikiongozwa na His Excellency Governor Guyo ametenga zaidi ya milioni 18 ya kuhakikisha kwamba tuna register wale watu hawajiwezi kwa SHA. Mnanisikia vizuri? Wale watu wako vulnerable ambayo hawajiwezi, tumetenga shilingi milioni 18. Na kuanzia saa hii tukiongea, tukirudi kwa maofisi yetu tutaanza kufanya hiyo program, na tutatumia wale watu wako mbele yetu hapa, watu wa SHA, I mean CHPs, pamoja na wale wazee wa vijiji pamoja na chief, kuhakikisha kwamba wale watu hawajiwezi, kaunti ya Isiolo itawalipia pesa ya SHA. Sawa sawa. Kwa hivyo kupitia hiyo tunaweza kusema gavana wangu huyo two term, si ndio? Sisikii mkisema two term. Thank you very much. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi nitahakikisha kwamba kama chief officer wenu nitahakikisha kwamba madawa zitakuwa hapa hivi. Sawa sawa. Alafu madawa pia tukiweka staff tutaongezea mahitaji mengine ambayo tutaongea baada hiyo, pia tuko tayari kufanya, si ndio? Kwa hivyo.